Swali letu la kwanza ambalo tunalo mkononi kwetu hii leo ni ndugu yetu Ibrahim Misingo, anasema mtu kamsilimisha binti wa Kikristo kisha akamuoa, baada ya muda anaonekana huyo mwanamke kanisani, nini hukumu ya ndoa hii?
Alhamdulillah, Sheikh Idrisa, Uislamu ina mlango ya mtu kama atakuingia Uislamu, kama atabita mlango ile atakuwa Muislamu, ambayo ni kutamka shahada mbili, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abdullahi wa rasuluhu. Kitamka huyu mtu shahada hii mbili ambayo ni maarufu, tayari huyu Muislamu. Hata kama wakati anatamka sisi tuna wasiwasi moyo yake ilikuwa hajaridhika naye, si hatuhusiki, tunaangalia ile dhahiri nje. Shatamka shahada, madamu huyu dada ametamka shahada vizuri, ni Muislamu. Sasa kama mmeonekana katika kanisani, nataka huyu amuulize, wewe umeshasilimu kanisa unafuata nini? Mpaka yeye asema bana, mimi katika Uislamu nimetoka, nirudi katika dini yangu ya zamani, hapo atakuwa sio Muislamu. Lakini kuonekana kanisani na yeye katika Muislamu mgeni, na yeye ashatamka hapa awali shahada vizuri, katamka vizuri, ni tumhukumu Muislamu, isipokuwa tumuulize kanisani ilikuwa anafanya nini, lakini hatuwezi kuhukumu kafiri moja kwa moja, bali tuhakikishe. Natoa hapa kwa haraka haraka hadithi ya Usama bin Zaid radhiallahu anhu, hadithi maarufu. Usama bin Zaid alikuwa anapigana vita kwa mtu ambaye kafiri. Usama amemshinda atakumkata shingo, katamka huyu kafiri ashhadu an la ilaha wa anna Muhammad rasulullah. Usama kamkata, kaambia Mtume, Mtume anasema mumkata, umemuua wakati yeye anatamka ashhadu an la ilaha wa anna Muhammad rasulullah, katamka shahada mbili, wewe umeua bado kutamka shahada mbili. Usama kasema radhiallahu anhu, Mtume kasema kwa ili kugoba kifo. Mtume akamwambia, je, umebasua moyo yake ujua ile ujue kule anatamka shahada hii kwa uongo au kweli? Sasa hii ni jawabu lake ni hivi inshallah. Naam.